Leo na ukazungumze na mioyo ya watu wako. Asante maana Bwana unastahili. I give you glory, I give you praise. Holy Spirit, take control in this service. Roho wa Bwana, chukua usukani, chukua nafasi. Roho wa Bwana, shika doria katika kila upande. Katika jina la Yesu, tufundishe mchana wa leo, tuonye mchana wa leo, tubariki mchana wa leo. Tuko tayari ya Asante maana Bwana unastahili. Ninakupa sifa na ibada aliye kama wewe. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi makofi kwa ajili ya Yesu? Hey, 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 hey. Ambia mwenzako karibu. Labda hujamkaribisha, hebu mwambie karibu. So msalimie kwa niaba yangu. Mwambie umesalimiwa na evangelist. Anafurahi kweli. Naona hizo nyuso imetabasamu kweli. Unajua unapotabasamu unanipa nguvu za kuendelea. Amen. Hata Rose Muhando alisema, jamani Yesu anacheka, anacheka. Mungu anapocheka unabarikiwa. Kwa hivyo wewe unapo smile unapata nguvu za kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananikumbuka kama mmeshanisahau? Wangapi wananikumbuka? Ah, kumbe hapa ni nyumbani. Kumbe najulikana. Lakini labda kwa mtu ambaye labda ni mgeni, niseme tu majina yangu. Naitwa Evangelist Linah Mumo. Zaidi ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Mwanamke aliye na Benz kuliko wote. Mwanamke aliyejaliwa na Benz kuliko wote. Umeweka wapi roho yako? Umeweka wapi roho yako? Oh, ndugu yangu. Unasikia hiyo Benz? Siwa, hakuna mwingine anaweza imba hiyo Benz. Mwanamke. Si ni kweli? Piga Yesu makofi mazuri. Amen, amen. Mchana wa leo nashukuru Bwana kwa ajili ya mwaliko huu. Ni mwaliko ambao nilipokea kitambo sana. Na nikaambiwa mark these dates. Na hizi date upreserve vizuri utakuwa Holy Samaritan. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni ndugu yangu, he is my brother. Bwana Yesu asifiwe. Ushaona mtu ambaye mmekaa kama mandugu. Yaani nyinyi ni mandugu na ni marafiki. Kwa miaka mingi Apostle amekuwa rafiki, amekuwa ndugu yangu, tumetembea naye kwingi sana na hatujawahi kwazana. Bwana Yesu asifiwe. Siwahi lala na uchungu wake niseme Keno amenikosea. Mimi to be sincere sijawahi. Hajawahi nikosea. Mimi sijui kama nishamkosea, lakini mimi kwa upande wangu hajawahi nikosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kila mikutano tumetembea na yeye na Bwana ametubariki na Bwana ametembea nasi kwa mambo yote. Hebu geukia mwenzako mwambie uko na mchungaji hapa.
Uko na mchungaji hapa.
Kama huyo asikii, geukia mwingine. Mwambie hapa uko na baba.
Hapa uko na baba.
Mwambie huyu ni baba.
Huyu ni baba.
Mwambie vizuri bila kuogopa. Unapokuja chini ya hii roof, kwani babako ni nani? Ukiingilia kwa ule mlango, uko na baba mwingine? Acha na baba wa mbinguni, huyu anakaa huko. Lakini hapa uko na baba mwingine. Baba ni nani? Unamwona? Huyo ndiye baba wa hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utasikia mangapi huko nje, hata kama utasikia vitu ngapi, sauti ziko nyingi huko, jua huyu ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinaweza badilisha jina ya baba kwake. Bwana Yesu asifiwe. Si mlisikia vita kwa mitandao? Mlizisikia? Si alipigwa vizuri sana, lakini alisimama. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati kipindi cha kupigwa kwake ndipo Mungu alinipatia wimbo Jifunze Kunyamaza Kimya, na nikamwambia wimbo huu nimepewa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru Bwana katika process yote ya vita hajawahi ongea kwa mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi jitetea, hajawahi jieleza kwa watu ati oh, si mimi, wajua mimi sifanyangi, hajawahi. Na ukitaka kushinda vita, nyamaza. Unaishinda vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mpigie makofi kwa maana alinyamaza na akashinda vita. Mimi nampenda tu, yaani nampenda tu. Nampenda. Anajua pia wewe unampenda, si ndio? Si ndio? Huyu ni baba. Huyu my brother, I love you. And I love the courage you have in ministry. Utaenda mbali sana wewe. Kati ya wachungaji ambao nawajua wameshika hivi na waogopani, huyu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna kitu hawezi kukuambia na yeye amesonga na ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo courage peke yake Inakupatia kujua kwamba uko na baba. You have a protector. You are protected. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mchana wa leo nakuomba tu mahali ulipo. Kama kulikuwa na kitu kingine kalikuwa ndani yako, ulikuwa unakasikia maneno unasikia ni kama unataka kudivert. Kweli haya maneno ni ya ukweli. Wewe usitaki kujua kama ni ya ukweli, kama si ya ukweli. Wewe jua huyu ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Babako ni babako. Hata akafanya nini ni babako. He will remain to be your father. Nothing can change that. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza badilisha kuwa baba. Kwa hivyo baraka zako ziko na huyu baba. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema baraka zako zimebebwa na huyo baba. Maisha yako anayabeba huyu. Anaposema ubarikiwe, unabarikiwa. Because yeye ndiye ameshika baraka. Akisema leo ulaaniwe, unalaaniwa, my friend. Yeye ndiye ako na final say kwa hii nyumba. Final say iko na yeye kwa hii nyumba. Yeye ndiye commander wa Holy Samaritan. Bwana Yesu asifiwe. So ukiheshimu haya mafuta utaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Ambia mwenzako heshimu haya mafuta. Ambia mwenzako heshimu haya mafuta. Baba, mimi nakupenda. Mimi nakupenda. Na ninaheshimu haya mafuta. Haya mafuta nayapenda. Anapenda kuniambia ng'aa. Na tunapenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda for free. Na simpigii debe na aliniambia kitu mimi, lakini moyoni mwangu nimehisi kukwambia umheshimu kama baba. He is our father. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye baba wa Holy Samaritan. Heshimu mafuta haya uende mbali. Mafuta haya umuone Mungu. Ukisikia yakipigwa huko nje usichangie kuyapiga. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia watu wakiongea usichangie kuyapiga haya mafuta. Afadhali unyamaze na utoke na uende. Kama una neno ya kuambia, amka uende. Usichangie kupiga huyu baba. Ukichangia tu inakupata. Kinakuramba. Bwana Yesu asifiwe. Ukichangia tu kinakuramba. Mimi nashukuru process yote ya vita Bwana alimpigania. Na kila wakati Bwana alinipatia tu mzigo wa kumwombea. Sijui mzigo ulitoka wapi, lakini nilikuwa nahisi tu kumwombea. Because wakati ndugu yako amepitia jambo nzito, hata wacha baba, hata your brother, mtu ambaye unampenda wa karibu akipitia jambo nzito, usifurahie kule kupigwa kwake. Kaa karibu na yeye, mtie moyo. Kipindi hicho ni kigumu sana, huwa si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa mtu wa kuchangia kupiga, hatashinda vita, atashindwa. Lakini ukimsaidia katika kumtia moyo, kumwambia songa mbele baba, songa, kwani ni wangapi walisemwa? Hata Yesu alikuwa mwana wa Mungu na alisemwa, mbona hakufa moyo? Bwana Yesu asifiwe. Be encouraged. I'm happy to see this crowd. Kama hao watu wameketi katika uvuli huu, wako chini yako, uko na neema kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo niko na neno kwa ajili yako. Sema neno kwa ajili yako. Mateso yana mwisho. Ambia mwenzako mateso yana mwisho. Last time nilikuwa naongea juu ya kumtumikia Mungu majira yafaayo na majira yasiyofaa. Wewe amua tu kutumika. Na najua ya kwamba kuna wengi walisaidika na huo ujumbe, na wengi wakapokea, na wengi wakafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikwambie unachokipitia leo kiko na mwisho wake. Silipewa mic ambayo katika katiki. Inanipatia kuna maneno hayatasikika vizuri because inanikatia katia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kitabu cha Kutoka. Fungua nami kitabu cha Kutoka. Nataka kuongea juu ya safari ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari ya wana wa Israeli haikuwa rahisi. Ilikuwa safari iliyojawa na changamoto nyingi. Safari ambayo ilikuwa na maumivu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walikuwa ni watu ambao ndani yao walimpenda Mungu, lakini safari yao ikawa nzito sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakateswa sana katika kongwa la utumwa, mpaka Mungu akiwa juu mbinguni akasikia kilio chao. Mchana wa leo kuna kilio cha mtu ambacho kinaenda kusikika. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia kwamba Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli katika kongwa la utumwa, na akamwambia Musa, nataka nikutume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuhubiri na wewe. Kinyamaza unitii moyo. Ukiniangalia ukiwa serious sana unitii moyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana akataka Ukalala, ungojea Yesu akuje. Because you are qualified. God does not call the qualified, but he qualifies the called. Amen. Akamuita Musa kwa ajili ya kazi. Akaangalia Musa aliua, akaangalia mambo ambayo aliyafanya, akamwambia Musa, kwa sababu ninajua yale mambo uliyafanya, vua viatu vyako nizungumze na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Viatu ambavyo Musa alikuwa ameambiwa uvue si hivi viatu, physical shoes. No. Ni zile mambo ambazo alizifanya huko wakati aliua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alihitaji kuzungumza nawe. Wakati Mungu anahitaji kuzungumza nawe, lazima akutenge, akuweke kando, azungumze nawe.
Amen.
Mungu hawezi kuzungumza nawe katika hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, Mungu hawezi kuzungumza nawe katika hali ya kawaida. Ni mpaka utengeneze, akuandae ili azungumze na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwandaa Musa, akamwambia vua viatu, maana mahali uliposimama ni nchi takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Musa akavua viatu na Bwana akazungumza naye, akamwambia nimesikia kilio, nimeona mateso ya watu wangu Israeli, ninakuomba uende ukawatoe katika kongwa la utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa akajaribu kulengalenga, kalengalenga, akasema niko na kigugumizi. Akaambiwa kigugumizi mimi ndicho nilikiumba. Nilikiumba kigugumizi hicho, na nikikuumba nilijua uko na kigugumizi. Usiniambie story ya kigugumizi. Mungu anapokutumia, nimesema Mungu hatumii watu ambao wako qualified. Anatumia watu walio na madhaifu, ili katikati ya udhaifu wao Mungu anaonekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji mtu ambaye ako qualified atumike na Mungu, maana hakuna mmoja aliyekamilika dunia hii.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ako na upungufu. Huo upungufu ndio Mungu hutumia kujitukuza kwao. Haleluya. Maandiko yananiambia kwamba Musa akatumwa. Musa akawa anaogopa, anaogopa. Akaambiwa nenda, kwa sababu it is not about you, it's about me. Ni mimi ninaongea ndani yako, sio wewe unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe Mungu anapoamua kukukomboa, Mungu anapoamua utoke mahali, hahitaji mambo mengi.
Amen.
Haleluya. Hahitaji vitu vingi.
Yes.
Akaambiwa nenda. Musa akaenda. Nataka nikulete kwa ujumbe wangu na kuleta pole pole.
Ndio.
Ndio ujue naongea juu ya nini. Musa alipoenda akakomboa taifa la Israeli, lakini kukawa na vita vingi na Farao pale. Haikuwa rahisi kwake. Haikuwa rahisi kuwatoa wana wa Israeli, maana kulikuwa na mfalme aliyekuwa na moyo mgumu sana, anaitwa Farao nyakati zile, ambaye hakumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakatolewa katika kongwa la utumwa. Tuone, nataka nikulete mahali. Musa baada ya kung'ang'ana, amewatoa wana wa Israeli, amepambana na Mungu, amepambana na hali zake, ameshawatoa. Akamwambia sasa safari imeanza, tukavuke mto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanadamu, wanadamu.
Yes.
Wanadamu, wanadamu.
Ndio.
Tuko hivyo tu.
Aha.
Baada wameshatolewa, wamepiganiwa vita na Mungu. Mambo mengi wameona, wameshuhudia Musa akizungumza na Mungu.
Yes.
Wameshuhudia wakitoa maji kwenye jiwe. Yaani wakashuhudia kila kitu na wakajua kweli kuna Mungu.
Yes.
Lakini baadaye Musa akawa si kitu kwake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu ni mtu wa kuvunja moyo.
Yes.
Lakini mchana wa leo nataka nikupatie Mungu anayetia moyo kila wakati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yananiambia kwamba wakaanza safari ya kuvuka katika sasa bahari ya Shamu.
Yes.
Na akaambia watu sasa tunaenda. Na kwa sababu Farao hakuwaachilia wale watu na moyo mzuri. Aliwaachilia lakini moyo wake ukabaki unauma.
Yes.
Akasema lazima niwafuate.
Ndio.
Haha, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba wana wa Israeli walipoanza kuondoka tu wakienda, Farao naye akaandaa jeshi lake, akawaambia nani wafuateni, ndio wajue pia mimi ni kichwa ngumu.
Ndio.
Pia mwenzako kichwa ngumu yako utaishia hapo.
Kichwa ngumu yako utaishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakaingia katika mto, wakaingia katika bahari. Walipoingia katika bahari wako na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Walipoangalia nyuma hivi, wakaona Farao na jeshi. Farao ameshikana na jeshi, magari yamewafuata. Wana wa Israeli wakaogopa na wakaanza manunguniko.
Yes.
Ndio mwenzako, manunguniko yatakukosesha kwenda mahali. Wakaanza kunung'unikia Musa, wewe Musa, mbona wewe ulitutoa huko? Ungetuacha tukakufia huko. Umetuacha unaleta hapa. Ye.
Hey.
Musa akashindwa. Hawa ni wale watu Pigania ama ni wengine?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Musa akasimama katika nafasi kama vile Keno alisimama katika nafasi akatetea jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes.
Ingekuwa si Mungu, haungekuwa umekaa hapo, ungekuwa mmeenda kwingine.
Ndio. Yes.
Lakini Mungu ni nani? Bado kanisa imejaa.
Amen.
Aha, piga Yesu makofi mazuri. Maana ulikuwa na kiongozi, ulikuwa na kiongozi aliyejielewa vizuri.
Amen.
Ungekuwa una kiongozi, ungekuwa umeketi hapo, angekuwa amepigwa kaisha na kaenda kwao nyumbani.
Yes. Ndio.
Maana vita haikuwa rahisi.
Yes.
Vita pia haikuwa rahisi kwa Musa.
Ndio.
Musa akapigwa kelele, akapigwa kelele, akaambia watu tulieni, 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 tulieni.
Yes.
Tena nisomee hapo Exodus 14. Anza mstari wa 13 hapo. Hapo ndio ujumbe wangu ulipo. Tuone vile wanadamu wako na maneno mengi. Wanadamu hawana shukrani hata kidogo. Baada ya kugushwa, baada ya kufanyiwa mambo yote, bado wako na sababu ya kulalamika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee hiyo maandiko.
Exodus 14 kuanzia 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu.
Aha. Hebu anza hapo 12, hapo 12 panda juu kidogo. Hapo 11 12 hapo.
11 anasema, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufie jangwani?
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri?
Aha.
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa katika jangwa.
Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele.
Aha. Aha. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Hallelujah. Piga Yesu makofi mazuri. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Wana wa Israeli wakauliza Musa, hapakuwa na makaburi huko ulikotutoa ukatuleta katika nchi hii ambayo tutatesekea hapa, afadhali tuwatumikie wa Misri kuliko kufa jangwani.
Yes. Ndio. Yes. No.
Wanadamu, tuna shida gani?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa akawaambia watu, Musa alikuwa amejawa na wisdom, alikuwa amejawa na neema.
Ndio.
Akawaambia watu, simameni tu, msiogope, simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, maana wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Njia ambayo Bwana ametengeneza kwa ajili yako, hakuna adui anaweza iendea.
Yes.
Sema amen. Utanielewa? Njia ambayo Bwana ametengeneza uipite, adui hawezi kuiendea hiyo njia, maana Bwana ameitengeneza kwa ajili yako, sio njia ya adui.
Amen.
Wana wa Israeli walipoanza kwenda, maandiko yanasema ya kwamba bahari ikafanya njia kwa ajili yao, wakapita katika nchi kavu. Wamisri walipoona njia, wakadhani njia ni yao, nao wakaingia. Walipoingia pale katikati, Bwana akaregesha maji.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Bwana akaregesha maji, wote wakafa ndani ya bahari, maana njia haikuwa ya adui.
Amen. Ndio.
Njia ambayo Bwana ametengeneza kwa ajili yako mchana wa leo, hakuna adui ataiendea, na akijaribu kuiendea anaangamia, anaangamia katika jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen. Yes.
Akijaribu kuiendea tu anaangamia, maana njia ni yako, si ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya. Musa akawaambia watu, simameni imara, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Yes. Ndio.
Hapa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena.
Amen.
Kile shida ambayo uko nayo mchana wa leo, Bwana anasema ya kwamba wewe simama tu, usiogope, maana inaisha leo, hautaiona tena.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes.
Bwana anaenda kupigania, nao unanyamaza kimya.
Ndio. Amen.
Wakati wa kupigania wa Bwana wapendwa, si wakati wa vita.
Yes.
Wakati Bwana anapigania sio wakati wa kelele.
Yes.
Bwana anapoanza kupigana, wewe nyamaza tu.
Yes.
Bwana anapigana, anapigana mpaka vita unavishinda.
Yes.
Amen.
Amen.
Kwa nini watu wengi havishindi vita?
Unaishikia hivi, ulikuwa unafikiri mimi ni klasi yako. Sasa hapo Mungu yuko kweli?
Hakuna.
Mungu atapigana kweli?
Hapana.
Anakuacha upigane wewe.
Yes.
Maana mdomo uko nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unasikia Frida amekusema, useme kabisa amekusema, alisema.
Amen. Yes.
Na waambie Mungu pigana na yeye.
Eh. Yes.
Pigana Bwana.
Yes.
Na unyamaze.
Amen.
Ukutana na Frida mnunulie chai mkunywe.
Amen.
Mwekelea makazi.
Yes.
Haleluya. Ukutana na maadui zako wanunulie chakula wakule. Unamalizana nao.
Amen.
Chana na wao.
Mm.
Sio usijiulizie vita.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akamwambia Musa.
Amen.
Musa akamwambia watu simameni imara.
Yes.
Maana Bwana ataenda kuwapigania. Na wakati wa kupiganiwa na Bwana hamna haja ya mtanyamaza kimya.
Ndio. Yes.
Maana Bwana anapopigana kuna kimya kinakuwa pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako acha kelele nyingi.
Acha kelele nyingi.
Acha kelele nyingi.
Acha kelele nyingi.
Wakati wa kupigana na Bwana, wakati wa kutulia.
Wakati wa kupiganiwa na Bwana ni
Vita vyako unavyopitia kutoka leo, wewe achana nazo.
Amen.
Usijiulizie vita.
Yes.
Usiulize.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani aliongewa na watu wangapi? Apostle Keno ni watu wangapi walimuongea?
Wengi.
Wachungaji wangapi walimuongea hivi?
Wengi.
Kila mahali. Akikaa na wao nilikuwa ananunua chai tunakunywa. Na aulizi, anajua tu nilimsema jana. Ananiambia tu alinisema lakini siwezi muuliza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Amen.
Kwani alikuwa na guts za kuuliza? Lakini kwa nini ujiulizie? Na kunaye Mungu alimpatia vita. Tena waliopea vita yako Mungu peke yake apigane.
Amen. Amen.
Pia Mungu vita apigane kwa ajili yako. Na ujifunze kunyamaza kimya. Mbingu zinene kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Maana wakati wa kutulia, wakati wa kupiganiwa na Bwana ni wakati wa kutulia katika uwepo wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa katika uwepo wa Bwana, kaa katika, yani kaa tu hapo. Mwambie Bwana nisaidie. Vita siwezi mimi. Hii vita siwezi Bwana. Pigana nao.
Yes.
Maandiko yanasema ya kwamba atapigana na wanaopigana nasi, anateta na wanaoteta nasi.
Yes. Amen.
Kwani wewe kazi yako ni gani?
Ndio.
Kazi yako ni kutulia katika uwepo wa Bwana, kuomba na kuachana na maadui wapigane. Watakuwa wanapigana wenyewe huko.
Yes.
Wewe ulisema na wewe ulisema, wewe sikusema, wewe ulisema, wewe sikusema, wewe pia ulimsema, wewe pia wanapigana wenyewe. Hauna shughuli na wao.
Yes.
Bwana anakuzungumzia tu huko.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina haja ya kukuuliza ulisema nini.
Yes.
Sina shughuli.
Uh-huh.
Hata useme yani sinanga time.
Yes.
Ambia mwenzako sina time.
Sina time.
Mwambie sina time.
Sina time.
Ya kukaa nikuulize ulikuwa unasema nini? Wewe sema.
Yes.
Kwani ukisema umenikata wapi? Kuna mahali nimekatika. Si nikusema tu.
Hakuna. Eh.
Sina kula na shiba. Si ni sawa tu, siendelee kusema.
Kabisa. Eh.
Kwani unanijenga jina? Watu wangapi walikuwa wajui Apostle Ken sasa hivi wameshamjua?
Eh.
Sio alisema sita. Yaani walijaribu kuona wanaharibu jina. Kumbe ndio wanamtangaza watu wajae kanisani.
Yes.
All things work for good for those who love the Lord.
Amen.
Mambo yote yatateka kuleta wema wanaompenda Yesu.
Amen. Hallelujah.
Kila kitu kina wema.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Kumsema sema ilimfanya atrade, ametrade vizuri.
Amen.
Akiwa crusade inajaa kwa sababu ametrade.
Eh. Yes.
Watu wamemtrendisha akiwa ametulia tu.
Ah.
Amekaa vizuri, anakula chakula yake vizuri, wanamtrendisha tu.
Kabisa. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Na hajapiga kiki, yeye hajapiga kiki.
Amen. Ah.
Wanazipiga wenyewe huko kiki huko.
Kabisa.
Zinamfuata kiki.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Apostle, we, you are very strong.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Mimi huwa sikai sana kwa madhabahu, nimalizie.
Amen. Ah.
Pia nimalizie kwa kusema hivi.
Mm.
Kupiganiwa na Mungu kunahitaji moyo mkubwa.
Yes. Amen.
Mtu ambaye anaelewa na siri ya kupigania.
Yes. Amen.
Mtu ambaye anaelewa wakati Bwana anapigana.
Yes.
Ni mpaka ukae katika roho na uelewe kuna kipindi ambacho sasa Bwana anapigana kwa ajili yako.
Yes. Mm.
Kwa sababu kuna vita ambayo nimelipitia na ninahitaji Bwana anipiganie.
Amen. Yes.
Nikae katika uwepo huo, katika hiyo presence, Makelele tu.
Amen.
Bwana pigana kwa ajili yangu.
Yes.
Oh Jesus, Bwana pigana vita vyangu kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Bwana akapigane, maana Bwana aliwapigania wana wa Israeli na wakaibuka washindi.
Yes. Amen.
Nikimalizia nasema hivi, acha kumpatia mchungaji kazi ngumu ya kuongoza watu vichwa ngumu.
Ah. Yes.
Ndio wajua watu vichwa ngumu. Mimi sijakuita kichwa ngumu.
Mm.
Useme yule evangelist alituambia sisi ni vichwa ngumu. Mimi sijasema hivyo.
Yes.
Lakini kumpatia kazi rahisi ni gani? Wana wa Israeli walimfanya Musa kutofika Kanaani.
Yes.
Sijui kama unaelewa kwa nini Musa hakufika Kanaani. Kwa sababu ya watu.
Mm.
Watu walimpigia kelele sana.
Ndio.
Watu walimwambia mambo magumu sana.
Ndio.
Na Musa akakasirika kama mtu na akapiga jiwe. Aliambiwa nena na jiwe itoke maji. Kwa sababu ya kelele na ile commotion ilikuwa nyuma, akasirika akapiga jiwe, maana alikuwa mtu.
Yes.
Huyu ni mtu, si malaika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile mnasema hajaoa. Sasa kama hajaoa unataka aje?
Mm.
Sasa ataoa malaika.
Mm.
Frida, ataoa malaika huyo.
Uh-uh.
Ukimpata kwa hoteli amekaa na msichana unataka kusema pasta ni malaya siku hizi. Nampataka kwa hoteli na msichana. Ataoa malaya.
Uh-huh.
Anaoaje malaya? Ataoa aje malaika?
Hakuna.
Sasa unataka afanye nini? Afanyie courtship huku juu ya hewa.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani sisi tulitongozwa pia sisi? Si kila mtu kwa ndoa alitongozwa.
Kabisa.
Ulitongozwa wapi? Kwa nyumba.
Uh-uh.
Si nilipeleka kwa outing. Mimi nakumbuka nilipeleka outing nikanunua chips na kuku.
Yeah.
Ndio nikaambiwa maneno yakaingia inbox vizuri.
Kabisa. Ah.
Sasa wewe utaki aje? Wewe ukimpata akikula chips na msichana unaanza kuongea.
At ashindwe.
Unaongea nini? Chochote naye aongee naye amuingize box.
Yeah.
Upate mama. Mama kanisa.
Kabisa. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapata aje mama kanisa kama hutaki atongoze? Kama unataka kutongoza wewe.
Yeah.
Shindwe.
Ashindwe kabisa.
Sasa usioe hapa kanisani, usiongoze mtu hapa. Oh, huko mbali huko.
Kabisa. Kabisa.
Hapa ndani hatutaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimpata vizuri anza kuomba, sema, Baba shirika basi. Hey, baba fanya kitu huyo msichana huyo. Bwana yani wewe muombee kimoyo moyo. Apate kitu, tukule keki, tupate mama, tutapata viti mbili zimekaa hapa, baba na mama.
Kabisa.
Kama vile Penina amekaa na James. Naye pastor anakaa na wake. Yaani hiyo quorum inakuwa imetosha vizuri. Acha kelele. Sawa? Amen. Si malaika. Anakula sima anashiba vizuri. Na ako na mwili vizuri. Una mahitaji kama mtu. Kwani ulikuwa una expect malaika? Yeye anakaanga mbinguni juu. Ananga feelings za mtu. Kwani ni mnyama? Si mnyama wako nazo. Mbuzi huko nje waona ng'ombe huko. Sasa unataka akae aje hivyo? Ah? Ati ameokoka, Yesu ni Bwana. Wewe! Ati ameokoka, Yesu ni Bwana. Kwa hivyo yeye ni malaika anakaanga huko juu. Anakula sima na mahitaji kama mtu. Kama vile wewe unahitaji. Kwa hivyo wacheni kumpa pressure. Ambia mwenzako pea pastor ample time. Mwambie mwenzako mpatie pastor ample time. Mwambie mpatie ample time, atafute kitu kizuri. Maana anatafuta, anashika huyu, anatafuta huyu, anatafuta, anatafuta. Baadaye atakuja ashike kile cha ukweli. Maana wewe ukitaka unataka akienda tu mara moja hivi, akiona mara moja hivi, tayari ameshika. Sasa jaribu jaribu. Ha? Apate yule wake. Ubavu. Ubavu wako. Mbona ukipata ubavu wako unakuwa sawa. Sawa, acha apate ubavu wake. Bwana Yesu asifiwe. Zile zingine hazikuwa mbavu zake. Sasa nataka apate yake. Yake. Nani anaombea pastor? Nani anaombea? Mimi nimeshamaliza ujumbe. Nani anaombea pastor? Tumuombeeni, si ndio? Mimi namuombea cha ukweli. Aki. Huyu pastor ako na discipline sana. Na ni kijana na amefanya huduma akiwa kijana hivi. Na huduma imesimama hivi.
Amen.
Vijana wangapi wanaweza simamisha hivi? Utapata kila mwanayuthi ako na mimba. Pale praise and worship pale, pastor nilitongozwa na pastor. Anakula praise and worship inaishi. Anakula mama wanaishi.
Mm.
Lakini yeye si ako disciplined jamani. Si ako disciplined.
Kabisa.
Hata wenye wanamsema si ni uongo tu, anajaribu kumwekelea juu.
Ah.
Wewe, ambia mwenzako mpe pastor peace of mind.
Mpe pastor peace of Mpe pastor peace of mind.
Mwambie mpe pastor peace of mind. Siku moja akuletee mama.
Amen.
Akwambie sasa huyu ndiye mama kanisa.
Amen.
Na hiyo siku nitakuwa. Nilimwambia nitakatisha keki kwa harusi yake.
Hallelujah.
Taki Amerika huko huko. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord bless you. Bwana awabariki na wache Bwana akupiganie vita vyako. Usihitaji kupigana.
Yes.
Usiongee sana. Hapana, mwambie Bwana tu nipiganie. Kila vita yote ambayo napitia, Bwana nipiganie. Naomba usimame miguu yako. Simama kwa miguu yako. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani pote. Na ijulikane, ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane, na ijulikane wewe waweza. Yeah. Na ijulikane watenda mambo makuu. Baba, na ijulikane duniani pote. Na ijulikane kwamba.